Maambasada ambao wapo wanahusika moja kwa moja kwenye Festival Wine na tuko Dodoma hapa in case you don't know, na huyu hapa balozi wa Festival Wine Chenjeu, nakwaje?
Eh bwana, shwari kwema.
Tuko vizuri?
Dai bwana, kama kawa sana.
Unazungumziaje kwanza Festival Wine kwanza tangia umekuwa ambassador mpaka hapa sasa hivi ulipofika?
Festival Wine ni kinywaji kizuri my brother, ni kinywaji ambacho ukinywa unasikia vibe na pia ni kinywaji ambacho kinapendwa na watu wengi, na pia tunashukuru Mungu Festival Wine tumebahatika kuchukua tuzo ambayo tuzo hiyo ni kubwa sana kwa hapa Afrika na kidunia. Kwa hiyo so tunashukuru kwa hilo yeah.
Watu wengi wanakuita sasa hivi jina jipya mjini, nasikia wamekubatiza na kuita Dogolema wa kuchaji.
Dogo Lema kuchaja hiyo sasa kutokana na content ambazo nafanya. Kwa hiyo acha watu waniite wanavyotaka wao, lakini mi bado nitabaki kuwa Chenjeu au Hamisi. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye unafanya sana content za watu wa mashuhuri ambao wanatrend na wasanii pia. Nakumbuka ulianza gana na Diamond ukawa unapiga zile style zake, sasa hivi umekuja kwa Dogolema. Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kwa Dogolema ukaamua kutembea naye kwa sababu ndo anasumbua sana sasa hivi? Kaachia EP yake.
Cha kwanza ni mtu ambaye namkubali. Niongee tu ukweli, ni msanii ambaye anafanya vizuri. Japo kuna watu ambao wanambeza kwamba hajui kuimba, lakini kwa upande wangu ni msanii ambaye anafanya poa. Yaani mpaka mimi nimeamua ku react kama Dogo Lema ni kitu ambacho nimekipenda. Ni the way vile ambavyo alivyo na kipaji. Mwenyezi Mungu amfungulie njia tu ya mafanikio na nitaendelea kumfanyia vitu kwa sababu mimi nikifanya hizi za Dogo Lema nadhani zinaendelea kumpa umaarufu hata yeye, ya namna
Kuna namna fulani
Yeah.
fulani namsogeza, ni moja ya support.
unamsogeza.
Kwa hiyo niko kwa ajili ya kumsupport kama mdogo wangu.
Yeah. Wewe na Navi ni kama vile P Square wa Nigeria wanasema. Kipindi
Yeah.
Sasa hapo ni kwenye comedy au kwenye muziki?
fulani hivi kuna comedy, si msanii wa music huyo?
Yeah.
Okay.
Kwenye comedy wanasema wewe ni kama P Square wa Nigeria wewe na Navi. Kuna kipindi mligombana hivi, alafu baadaye tukaona Marioo akaja akarudisha, mkarudiana kwenye kazi na nini na nini. Watu wanataka kujua kwamba kipindi kile mmegombana, nini hasa kilifanya mpaka nyie mkagombana? Alafu Marioo pia unamzungumziaje kutumika kama daraja la nyie kuwarudisha tena kuanza kufanya kazi upya?
So ugomvi tunajua kwa sababu marafiki hamwezi
Mchana viwembe, sema ni mchana na viwembe.
yani hamwezi mkaishi bila kukwazana au kugombana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kutufanya kuwa tena marafiki na kuendelea tena kufanya kazi. Pia hongera ziende au asante ziende kwa my big brother Marioo kwa sababu ni mtu ambaye aliamua kutuweka sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa, na baada ya Marioo kuwaweka sawa kupitia ukurasa wenu wa Instagram, kila mtu na nadhani mliweka collaboration.
Yeah. Ndio.
Mli announce kama mmesainiwa na Bad Comedians, mkawa mnatumia hilo jina. Lakini tangu mtangaze kuwa Bad Comedians hatuoni harakati zozote au uwekezaji wowote ambao Marioo anafanya dhidi ya nani tasnia yenu ya ucheshi.
Hiyo jina la Bad Comedy ni jina ambalo aliamua kutupa yeye, kutupendekeza.
Swali gumu hilo.
Lakini kwenye masuala hayo ambayo labda unahitaji kuona labda Marioo akiwa anafanya kitu fulani kwenye upande wetu wa comedy, hiyo itatokea baadaye kwa sababu yeye mwenyewe pia ana msanii kama Stance, ni mtu ambaye anatakiwa amfanyie vitu vikubwa, kwa hiyo hawezi kushikilia vitu viwili.
Vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo nadhani ikifika wakati wetu basi sawa, nadhani mtaona.
Na mbona ukaribu kwa sasa hivi umepungua sana?
Mbona ukaribu huko mkubwa kwa sababu au kwa kuwa
Hatuwaoni pamoja kama zamani.
yani sasa hiyo inakuwa pia yeye yuko busy na sisi pia tunakuwa tuko busy na kazi zetu, kwa sababu hata juzi tulikuwa tunawasiliana naye na tulikuwa tunamuuliza kuhusu hivyo, mbona brother imekuwa sasa hivi nanilio, anasema busy bwana, kazi nini wadogo zangu, lakini msiwaze.
Naomba nimalize swali la mwisho.
Ni pia ni mtu ambaye anapenda kutoa shukrani, namaanisha akituona hiyo anatuma labda 500,000 pale, anasema wadogo zangu bwana, poeni hapo tuendelee kuishi. Yeah, ni mtu ambaye hivyo.
Chenjeu, kati ya muziki na comedy, kipi wewe hasa labda kinakuingizia kipato kwa upande wako?
Mimi upande wangu ni comedy bwana, niseme kweli, kwa sababu muziki bado hujaanza kunilipa. Ila comedy mimi inaniingizia pesa. Comedy imenifanya nimepanga, comedy inanifanya na survive, comedy inanifanya niko hapa. Kwa muziki bado, lakini natarajia baada ya uko mbele au miaka mbele unaweza ukaniletea faida.
Sawa, Chenjeu, utanisahihisha ili kama nitakuwa nimekosea.
Ndio.
Nasikia za ndani kwamba wewe ndio uliohusika kwenye kuvunja ndoa ya Madebe Lidai na Chanuo, na Chanuo sasa hivi ni mpenzi wako, unaishi naye nyumba moja, pika pakua. Ili na ukweli gani mapenzi yako wewe na Chanuo na kuvunja ndoa ya Madebe Lidai?
Upande wa Madebe siwezi kumzungumzia, lakini pia mimi na Chanuo hatuko katika mahusiano yoyote yale. Tushaachana. Okay, alikuwa mpenzi wangu, lakini kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo amevifanya, acha tu ninywe festival wine ni enjoy.
Nini kilifanya mkaachana?
Nice pesa, unajua comedy yani pesa ni inakuwaga kupata ni kwa wakati sana, upati kila siku, unajua zile. Nice money, amenikimbia kisa pesa.
Kisa pesa, okay.
Hivi unahisi Chanuo kwako alifuata pesa na sio mapenzi? Watu wengi wanaamini Chanuo alifuata mapenzi na sio pesa.
Na sio pesa.
No, amefuata hela.
Sasa kipindi hicho hela ulitoa wapi?
Alifuata hela?
Yaani kipindi hicho hela ulikuwa umetoa wapi?
Kipindi hela nilikuwa nazo. Mimi unajua hela mimi sijionyeshi, unajua sio kwamba comedy wengine ambao wanajitangaza katika mitandao kwamba mimi nina hela na nini, hapana. Mimi hela zangu huwa yaani ukiniona unaweza ukanichukulia poa, ukinitazama kwa pembeni unaweza ukanichukulia poa. Ukinitazama kwa mbele hivi unajua huyu mtu hatari.
Kiasi cha mwisho labda ambacho labda ushawahi kumiliki kiasi kikubwa ni kiasi gani? Yaani fanya approximate. Usiseme kwamba mimi nishawahi kuaga na milioni 100 benki na nini.
Milioni 100 uongo, mimi milioni 1 tu. Hela yangu.
Mi swali langu la mwisho bwana Chenjeu, la mwisho kabisa ila hapa ni kwamba kile kipindi ambacho umetengeneza content ya Oktoba Tunatiki ambako wewe ulipiga picha ukachora ukaonyesha umechora jina la tattoo hapa la Aisha, alafu pia mwisho wa siku kwenye sini akaja kuonekana Navi ndo umekuja kumchora pia wewe tattoo ya Oktoba Tunatiki.
Ya Oktoba tunatiki.
Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba ile tattoo ambayo ulichora hapo usoni kwako.